Mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Hii news kali kuliko story ya mwisho bana, ni story ambayo tumepokea kwa masikitiko sisi wapenda filamu Tanzania, lakini pia tasnia nzima kwa ujumla, ambapo leo Disemba 15 tulipokea taarifa kwamba alfajiri ya kuamkia leo ni kwamba Mohamed Fungafunga maarufu kama Jengua amefariki dunia. Kwa hiyo hii news ya EastAfricaTV kwa ujumla imepata nafasi ya kupata jinsi ambavyo tunaweza tukapata taarifa za awali kuhusiana na jinsi ambavyo mazishi yatafanyika au sehemu ambayo itakuwa ni base ya kumshindikiza au kumpumzisha katika makazi yake ya milele. Sabik Chawa kutoka Planet Bongo ya East Africa Radio amepita maeneo ya Kigogo, amekutana na Musa Banz, ameenda kwenye maskani ambayo marehemu Mzee Jengua alikuwa akikaa sana, ni kijiwe cha kahawa. Amezungumza na wadau ambao walikuwa wakimfahamu kwa ukaribu, lakini pia Musa Banz ambaye ni mwigizaji na pia director amezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo alikuwa anamfahamu marehemu Mzee Jengua. Lakini kwa taarifa za awali ambazo tuko nazo ni kwamba mazishi yatafanyika pande za Mburahati huko kwa familia yake. Hii news itaendelea kukupa updates, lakini pia kupitia EastAfricaTV utaendelea kupata taarifa zaidi, kwa endelea kuitune. Mungu ailaze roho ya marehemu Mzee Jengua mahala pema peponi. Amin.
Marehemu Mzee Mohamed Fungafunga maarufu kama Mzee Jengua, hiki ndio kilikuwa kijiwe chake, na mimi pia Musa Banzi, kwa sababu pia ni relative wa sehemu hii, kwa hiyo tulikuwa tunakaa wote hapa kwenye kahawa tukibadilishana mambo ya mawazo hapa na pale ya kijamii. Lakini kwa kweli ni msiba ambao umetukuta, ni mkubwa, na kijiwe chote kina huzuni kama unavyoona, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo alikuwa anapenda sana kukaa akiwa ameshatoka kwenye shughuli zake za uigizaji.
Mara mwisho alifika hapa lini Mzee Jengua?
Kwa kweli hatukumbuki vizuri, lakini kama wiki mbili hivi au wiki tatu, kwa sababu kabla ya kupata taarifa hizi inasemekana alienda Masasi au Mtwara kwa sababu ya shughuli za uigizaji, aliitwa huko, lakini ndio bahati mbaya ugonjwa ukampata, kwa hiyo akarudishwa, akawa yuko Mkuranga kwa binti yake, na mpaka leo hii tumepata taarifa kwamba amefariki.
Kitu gani special kwenye hiki kijiwe watamkumbuka sana marehemu Mzee Jengua?
Kwa kweli wapenzi wa Simba Sports Club, kwa sababu Jengua yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda Yanga, kwa hiyo alikuwa kama siku Yanga imemfunga Simba, basi akifika hapa ananunua kahawa chupa mbili chupa tatu kwa ajili ya kuwapa watu wa Simba kwa ajili ya mambo ya kutaniana hapa na pale.
Na amekaa kwa muda gani huko Kigogo Luhanga Mzee Jengua?
Muda mrefu. Muda mrefu, yani sehemu hii amekaa inafika sasa hivi miaka 5 au 6, amekaa muda mwingi sana. Hata mimi nimekuja sina muda mrefu na miaka 3, lakini nimemkuta akiwa anakaa maeneo.
Kama tunakuhitaji katika ujenzi wa taifa letu, lakini mapenzi yake na Mwenyezi Mungu.